Okay traders, habari zenu, karibuni katika video hii. Na ushakujiuliza, je, ni indicator gani ni the best kuliko zote kati ya indicators ambazo umewahi kukutana nazo kipindi cha forex au mpaka sasa hivi ambako upo katika market? And today nitaenda kujibu swali hili. Tutaenda kuongelea indicator ambayo ni the best kuliko indicators zote kwenye planet yetu, na indicator hiyo ni ATR. Kuna swali nilikuwa nikilipata naulizwa kwamba je, unatumia indicators zipi kwenye mfumo wako? Jibu fupi ni hapana, siwezi nikakwambia indicators ninazotumia kwenye mfumo wangu eti kwa sababu tu umeuliza swali hilo. So jibu fupi ni hapana, lakini ukitaka kufahamu jibu refu, kaa na mimi katika video hii na video zingine ambazo nimezitoa. Angalia ni kwa namna gani tuna trade hapa na linganisha na channel zingine na website zingine ambazo kuna materials kuhusiana na forex, na uone ni kwa namna gani tuna trade hapa. So today katika video hii tutaenda kuongelea ni kwa namna gani ATR inafanya kazi na ni kwa nini uitumie kwenye trade zako, ni kwa nini na kushauri kwa 100% uitumie kipindi una trade. So tuanze. Okay, kwenye mfumo wangu ni mkusanyiko wa indicators ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, na zikisema niende long naenda long, na zikisema niende short basi nitasell. Na moja kati ya hizo ikikataa au isipoendana na zingine, so sifanyi kitu kama hicho, sitoingia katika trade hiyo. Moja kati ya indicator zangu kwenye mfumo ikikataa kuingia katika trade hiyo, basi sitoingia, nitasubiri, nitaipa muda na yenyewe ikamate, na isipokamata basi sio trade yangu na move on. Kuna pair zaidi ya 20 na kila siku trading mpya zinakuja, so nitasubiri mfumo wangu unipe trade ambazo nastahili. Okay, let's start. Before sijaingia kwenye long au short ambayo mfumo wangu umenipa, lazima nijue ni kiasi gani ninaenda kurisk. Je, ninaenda kurisk kiasi gani katika trade hii? Ninaenda kuweka dola ngapi au kiasi gani cha pips kwenye trade hiyo? So nitafahamuje kwamba ninaenda kurisk kiasi gani? Ndo hapo nakuja kufahamu kwamba lazima ni consult ATR. Na elewa kwamba hakuna indicators ambayo inaweza kusimama peke yake, lakini ATR ina uwezo wa kusimama peke yake na ikakupa kitu ambacho sidhani unakihitaji, si ndivyo? Lakini kaa nami katika video hii utafahamu ni kwa nini unahitaji ATR indicator kwenye chati yako. Haina kitu kizuri za sana ambacho unakihitaji, labda unahitaji signal ya kwenda long au short ili upate pesa. So let's talk about this. ATR ni sawa, ni kitu muhimu kwenye money management. Kama hujaangalia video hii, nitaweka link kwenye description hapo, nenda kaangalie. So tumeshaongelea money management, tumeona umuhimu wake ni kwamba money management ni sawasawa na ushindi. Kama hauna money management, basi huwezi ukafanikiwa hata ufanye nini. Hujui ni kwa namna gani una manage pesa yako ambayo umeiweka, utafanikiwa kivipi? Huwezi ukafanikiwa. Na utakuwaje na money management? Basi tumia ATR indicator. Na leo hii tutaenda kuongelea swala hili. So let's go. ATR ni indicator ambayo inakuonyesha ni kiasi gani cha pips kwenye currency pair fulani imemove kwa kiasi fulani cha candles. So nimeweka EX kuonyesha kwamba kiasi fulani, na default settings za ATR indicator ni 14. So we can say here 14 candles. We can say 14 candles kwamba candles 14 zimemove. Je, wastani wake wa hizi candles zimemove kwa pips ngapi? Zimemove kwa pips ngapi candles 14? Kama wewe ni daily trader kama mimi hapa hivi ninavyo trade, na nafahamu umuhimu wa kutrade kwenye daily time frame, nenda kaangalie au kasikilize video ya Q&A, maswali na majibu kuhusiana na forex, nimeelezea ni time frame ipi uitumie kwenye kutrade forex. So tukisemea 14 candles hapa tunamaanisha siku 14. Siku 14 za kazi au za soko, candles zimemove kwa kiasi gani? Okay, naielezeaje? Mimi ninapotaka kurisk kiasi changu siangalii ni na risk kwa unit ngapi au na risk kwa kiasi gani cha dola. Let's say nataka kuweka dola 10 kwenye trade hiyo au dola 5, dola 100, so sifanyi hivyo. Lakini swali ni kwamba je, ni kiasi gani cha pips una trade? Je, kila pip una trade kwa kiasi gani? ATR inakwambia ni pip ngapi zimemove. So wewe kwa pip moja una trade kiasi gani? Unaweka kiasi gani kwenye kila pip moja? Huenda ni long au short, zimemove pips 10. Je, kwa kila pip umeweka kiasi gani cha pesa yako? Let's say mfano kwamba loti moja ya euro dollar ni dola ya euro dollar tunatumia dola 10 kwa kila pip. Ina maana kwa loti moja ya pair hii utaweka dola 10 kwa kila pip. Huu ni mfano tu na kuonesha ni kwa namna gani inafanya kazi. So let's move on. Let's go to my chart tukaone ni kwa namna gani ATR hii inafanya kazi. Sidhani kama nahitaji kutoa linki kwa ajili ya ATR hii kwa ajili ya indicator hii, kwa sababu kwenye MT4 zenu, kwenye platform zenu hii indicator iko. So inputs ni 14 values kama unavyoweza kuona 14 candles ni the best, so sihitaji kutweak settings wala nini. Okay, let's say guys, niambie ni je, hii pair ya euro pounds, na hii ni Jumapili mwisho wa wiki, nadhani katikati ya wiki, na ni bora zaidi kuangalia maana utapata accurate. Ina hii ATR ili isome correct amount, lazima candle hiyo ime close, na hii imesha close, so hii ni exact amount hapa. So tutajuaje hii ATR inasomwaje? Tutaenda hapa upande wa kushoto kwenye indicator hapa tuna 0.00729. So kwa ambao mnafahamu hii 9 hapa utaiondoa, hii haisomwi. So tutasoma hizi mbili, utasoma kuanzia hizi 04 kutoka kwenye decimal point kurudi hivi. Hizi 04 hapa ndo ambazo utaziangalia. Kwa hapa tuna 0.0072. So kwenye 72, hii 72 ndo kiasi cha pips ambazo zina move. Inamaanisha kwamba katika candle 4, katika candles 4, katika candles 14 zilizo move, katika candles 14 zilizo move kiasi cha ATR ni 72. Let's say ATR hapa ni 72 kwenye euro pounds. Hii ni pair ambayo ina move very smooth, ina move pole pole, ndio maana unaweza kuona hata candles zake zinavyo move. Tuone pair ambayo ina move faster. Let's go to pound kiwi. Where is pound kiwi? Pound kiwi this here. Let's see ATR yake ina move kwa kiasi gani. Okay guys, tumeshaona namna gani nasoma ATR. Let's see here, tunaona hapa ni 0.0171. Nisema hii digit ya tano unaiacha, usisome hii, soma hizi zilizobaki, kwa ni 171. Okay, kwenye pound kiwi tuna 171 ATR pips. Ina maana kiasi cha pips kinacho move kwenye candles 14 ni 171 pips. So hivi unaweza kuniambia kwamba unaweza ka trade hii pair na unavyo trade pair nyingine. That's why asilimia kubwa traders wanakuwa na pair fulani ambazo wana trade. Unakuta mtu ana trade pair mbili, pair tatu, na kuna pair zaidi ya 20. Kwa nini unaacha pair hizi? Leo hii nitakuonyesha ni kwa namna gani una uwezo wa kutrade pair hii kama ambavyo una trade pair hiyo ambayo una trade. Let's say ile pair ambayo tumetrade ambayo ni euro pound. Let's demonstrate here. Let's say euro pound ATR ni 72.
Euro pound ni 72 pips, lakini kwenye pound kiwi ni 171. So inamaanisha hii ina move times ngapi ya hii? Let's say ina move mara mbili. Hii ina move mara mbili ya pound kiwi, ina move mara mbili ya pound kiwi, na hii ina move, hii ina move, hii ina move one and a half, ina move one and a half, two, and hii pound kiwi ina move two times ya hii. So ina maana hii kwa kendo kwa wastani wa 171 na hii wastani wa 72, ili uipate hii euro pound, ili upate hii euro, hii pound kiwi, lazima uchukue hii euro pound mara mbili. Ina maana 72 mara mbili, japokuwa siko vizuri kwenye math lakini nadhani niko sahihi. Uchukue hizi pips mara mbili, wastani mara mbili ya huyu pound kiwi. Sasa huwezi uka trade the same way unavyo trade huyu, ni vitu viwili tofauti. Huwezi uka trade the same way unavyomtrade huyu. So let's see here. Okay, let's say mfano una trade $6 kwa kila pip kwenye pound kiwi, kwenye euro pound una trade $6 kwa kila pip kwenye euro pound. Je, hapo uta trade kiasi gani cha dola? Gawa mara mbili, hapo uta trade $3 kwa kila pip. That's it, kwa sababu hii ina move mara mbili ya huyu. So una uwezo wa kutrade na una ujasiri wa kutrade pair hii inayo move very fast, pair hii inayo move very fast zaidi ya huyu kwa ujasiri ukiwa unatumia ATR indicator. So kwa vile huyu unamtrade kwa $6 kwa kila pip, utapata majibu sawa sawa na unavyotrade huyu kwa $3 kwa kila pip. Sisi tumeelewana hapo? Okay, bila shaka nadhani tumeelewana namna gani ya kutumia ATR. And nimeonyesha ni kwa namna gani ATR inavyofanya kazi. Sasa sidhani kama unaoga ku trade baadhi ya pairs ambazo nadhani zina move very faster kama hii pair ya pound kiwi. And naomba unielewe kwamba ATR ni kitu muhimu sana kwenye money management, na money management ni kitu ambacho kitakutofautisha wewe na trader wapotezaji, trader no lose, trader ambao hawajapata nafasi kama ulioipata wewe hapa leo. So unapokuwa na money management kwenye place ni kitu ambacho kinakutofautisha wewe na watu ambao wanapoteza fedha zao bila kutambua au kwa kujua. Na sidhani asilimia kubwa ya traders wanaoingia kwenye trade wanafahamu kitu kama hiki. Sidhani asilimia kubwa wanafahamu kitu kama hiki. So una bahati hii, mjulishe na mwingine ambayo unahisi anahitaji kufahamu hili. Najua unastahili kulifahamu hili kwa sababu unastahili na ni kwa sababu ya uvumilivu wako. So kuwa na ATR kwenye chart yako kwa sababu ni indicator the best. Unaweza kutrade pair nyingi zaidi kwa kadri uwezavyo. So unajua nini cha kufanya? Subscribe ili ufanikiwe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, vile vile share na wengine wafahamu swala hili. Kuna videos nyingi sana kwenye channel hii nimeshaandaa na bado nyingine zinakuja kwa ajili yenu. So hakikisha upitwi na kitu chochote. Thanks.